Dondoo za magazeti kwa muktasari, vichwa vya habari vya magazeti ya leo April 17 siku ya Jumapili vimeandika nini? Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa ikiandika Magufuli asema mawaziri vumilieni machungu, ahoji mbona wananchi wamevumilia tangu uhuru, ataka wasioweza kazi bila posho safari waondoke. Habari ikiendelea zaidi katika ukurasa wa pili na ikiambatana na habari picha ikimwonyesha Rais John Magufuli akipongezana na balozi wa Japani nchini Masaharu Yoshida baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya juu flyover kwenye makutano ya barabara Mandela na Nyerere eneo la Tazara, Dar es Salaam hapo jana. Habari nyingine ambayo imeandikwa katika kurasa za mbele gazeti hili la Habari Leo, mabasi yaendayo haraka kuanza kwa nauli nafuu, habari ikiendelea zaidi ndani. Lakini habari nyingine, malori da kuondolewa kwa trilioni 1, ndivyo anavyoandika gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Majira Jumapili likiandika mabasi yaendayo kasi hakuna kulala, BRT asema Majaliwa, atoa maagizo ya kuanza mradi kutoa elimu UDRT wafafanua kadi maalum. Habari nyingine, Umi atoa siku 90 halmashauri ya Kahama. Uzinduzi flyover Tazara, Rais Magufuli aweka historia, flyover nyingine kujengwa eneo la Ubungo. Na hapa kuna habari picha ikionyesha jinsi matukio hayo yalivyokuwa yakifanyika hapo jana. Gazeti la Nipashe likiandika Magufuli ataka mawaziri wajiandae kwa machungu. Wale waliozoea chai chai, semina na safari za ovyo ovyo, watupishe, ataka wavumilie, maana huko tuendako kutakuwa na uchungu uchungu sana. Habari ikiendelea zaidi ndani. Mwenyekiti wa PAC naye apata kigugumizi mkataba wa Lugumi. Gazeti Mzalendo likiandika JPM afichua utapeli DART. Habari nyingine, mabadiliko makubwa da kuhusisha wakati wa malori kuingia na kutoka, muda wa biashara waongezwa hadi usiku. Dash dash hakuna kulala, kauli hiyo ya Majaliwa. Jambo Leo, Dr. Magufuli asema walinzi wananinyima uhuru, azindua ujenzi wa barabara za juu. Lakini habari nyingine, watumishi 288 warejeshwa kutoka ubalozini. Tuangazie basi kurasa za michezo na burudani, nikianza na gazeti hili la Spoti Starehe mahususi kabisa kwa habari hizo. Pisha pisha ndivyo wanavyoandika, wanaume wakalia usukani wa ligi. Lakini habari kurasa za nyuma zikiandika Van Gaal kasirika, Simba yasema hakuna kuremba kwa toto, Tambwe kiiza kuna kitu. Gazeti kurasa za nyuma likiandika wamechoka kina nani. Ukipata nakala hii unaweza kupata undani wa taarifa hizi. Sports Leo ikiandika Yanga yamaliza shughuli rasmi, Simba badili mbinu za ubingwa. Jambo Leo lenyewe likiwa linaandika Yanga yaengua Simba kileleni. Mzalendo na likiwa na habari za Yanga, lakini Ture kutimka Manchester City, Simba kuivaa Toto leo. Nipashe linaandika viporo vyaipeleka Yanga Sports Club kileleni, Simba pressure pressure kileleni leo. Yanga kama kawa yarudi kileleni. Habari za Yanga na Simba ndizo zinazotawala katika kurasa za michezo za magazeti haya, na ndivyo gazeti la Habari Leo likiandika hivyo. Lakini dash dash kocha Simba awaonya wachezaji. Naam, tamati ya awamu ya kwanza ya mapitio ya magazeti, lakini awamu ya pili pale Samiri Kasoro tu.